Na waamkua wana na binti za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu Mwenye Nguvu Ajibuye. Ajibuye kwa upanga ukatao kuwili. Leo nawaletea somo lingine linalosema jambo ambalo shetani amelipanda sana katika kizazi hiki. Jambo ambalo shetani amelipanda sana kwenye jamii za wanadamu katika kizazi hiki. Basi kabla hatujaanza, basi ni muombe Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba yetu Adam na Eva, Mungu wa Nuhu na Ibrahim, Mungu wa Musa na Harun, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie, akusaidie wewe, anisaidie na mimi. Basi baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu, niwaletee somo hili kama ambavyo kichwa nimekitanguliza. Ndugu zangu, kama mnavyojua, siku hizi za mwisho shetani amepanda kitu kikubwa sana ambacho wewe binafsi pamoja na familia yako pamoja na kanisa kwa ukubwa pamoja na dunia inapaswa kulitambua. Jambo hili ambalo shetani amelipanda ni kuondoa tumaini kwa Mungu. Kuondoa tumaini kwa Mungu. Kama mnavyojua, wana wa Israeli tangu zamani walifanya makosa kama ambavyo tunafanya sisi. Walifanya makosa kadha wa kadha, na kwa makosa yao Mungu akawaadhibu ama akawatia mikononi mwa adui zao kwa sababu ya yale makosa yao walioyafanya. Lakini wana wa Israeli, jambo moja ambalo liliwasaidia, walitambua tu kwamba mahali hapa tumemkosea Mungu, na ndio sababu tunatiwa mikononi mwa adui zetu, na ndio sababu tauni imeingia katika nchi yetu, katika hema zetu. Basi walichokifanya, walirejea kwa Mwenyezi Mungu kwa toba, kwa kutubu, na Mungu akawarehemu, akawasaidia, akawafanyia ushindi, akaiondoa tauni, akaondoa magonjwa. Biblia inaposema tauni basi ni magonjwa. Akaondoa tauni katika hema zao, akaondoa magonjwa katika nchi yao. Sasa kitu ambacho shetani anakipanda siku hizi ni hiki: ameondoa tumaini katika yeye, ameondoa tumaini. Shetani anaondoa tumaini watu kumtumaini Mungu wao. Unaona? Kwa hiyo anawafanya watu watumainie kitu kingine, na kitu ambacho shetani tumaini jipya ambalo shetani ameliweka kwa jamii za wanadamu ni sayansi na teknolojia. Utakumbuka sayansi na teknolojia haijaanza leo. Tangu zamani kulikuwepo na sayansi za tiba ambazo zilikuwa zikiwasaidia wanadamu, ambazo Mungu aliwasaidia watu kuzijua kwa ajili ya kuweza kutibu maradhi mbalimbali. Lakini sasa pamoja na kutumia zile tiba, lakini watu walikumbuka jambo moja kubwa sana. Walikumbuka kurejea na kutubu kwa Mungu pale ambapo wanaona kuna ukubwa katika magonjwa yanayowapata, ambayo magonjwa yanapozipata jamii zao. Sasa siku hizi shetani ameondoa hicho kitu. Kwa hiyo inaonekana kwamba kumtumaini Mungu, inaonekana shetani amepandikiza ionekane ni ujinga kumtumaini Mungu. Yani divine intervention, kumtumaini Mungu, kutafuta suluhu ya kiimani, suluhu ya kimungu katika matatizo. Unaona? Sasa yeye amewakita watu, amewapeleka watu kwenye kutumainia sayansi na teknolojia pekee, jambo ambalo haliwezi kuzisaidia jamii za wanadamu. Basi mnaweza ukaona katika Zaburi ya 91 maneno ya Mungu yanasema, aketie mahali pasiri aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa hiyo unaona katika maneno haya ya Mungu, mwandishi wa Zaburi anawakumbusha watu namna ambavyo kumtumaini Mungu ni jambo jema. Na Mungu anasema kwamba Mungu ndiye aiondoaye tauni inayoweza kutuharibu. Mungu ndiye atushindiaye katika vita na ubaya wote unaotupata.
Lakini sasa shetani siku hizi amepanda mbegu ya kuwafanya watu waondoe tumaini kwa Mungu kabisa. Ionekane kumtumaini Mungu ni jambo ambalo ni la kijinga. Utamsikia mtu anasema huwezi, korona inaambukizwa kwa njia hizi na hizi, kwa njia ya hewa na hizi na hizi. Kwa hiyo huwezi ukaenda kuomba Mungu akaondoa korona. Kwa hiyo inaonekana kwamba magonjwa, nimechukulia korona kama mfano, kwa hiyo huwezi kuomba MUNGU akusaidie katika matatizo kama haya. Kwa hiyo sasa watu wanaondoa tumaini kwa MUNGU, wanazielekea mbinu za kibinadamu na sayansi na teknolojia. Jambo hili ni baya sana kwa sababu litasababisha maangamizi makubwa sana kwa jamii za wanadamu. Lakini tunakumbuka pia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, maneno ya MUNGU yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Unaona? Kwa hiyo kumbe pamoja na sayansi na teknolojia, sayansi na teknolojia si mbaya kama nilivyosema, lakini Biblia inasema kwamba usizitumainie akili zako. Biblia haisemi usizitumie, inasema usizitumainie. Kwa hiyo tumia akili, fanya uvumbuzi wa dawa, kwa sababu MUNGU, miti ni MUNGU aliyetupa tuweze kuitumia katika kutengeneza dawa na madawa mengine na vyanzo vingine vya dawa mbalimbali. Lakini usizitumainie akili zako, ila zitumie, usizitumainie. Sasa shetani anataka tutumainie na tutumie na kutumainia. Maana yake tuondoe tumaini kwa MUNGU. Jambo hilo ni la hatari sana. Kwa hiyo mimi nawasihi na kusihi wewe ndugu, pamoja na familia yako, mtumaini MUNGU pale ambapo changamoto zinajitokeza. Unapokuwa unapata matatizo, pamoja na solution zingine unazozitafuta, kumbuka kumwambia MUNGU apite kwenye zile njia ambazo unazitafuta ili kwamba uweze kuponywa shida yako, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni uharibifu wa namna yoyote ile unayoikumba familia yako, basi mwambie MUNGU akusaidie. Lakini pia kumbuka katika level ya kanisa, likumbushe kanisa, na pia nitumie fursa hii kuwakumbusha viongozi wetu kwamba pamoja na mbinu za kisayansi tusiingie kwenye mtego wa kuacha kumtumaini MUNGU, wa kufikiri kwamba tumaini kwa MUNGU ni upuzi. Ni jambo la hatari sana.